Rakabosa ikana makatarabo. Tamalaki asubuhi ya leo, tamalaki Roho Mtakatifu, tamalaki Roho wa Baba, tamalaki asubuhi ya leo, ibada ya kwako hii, tamalaki, tamalaki na unene viliyopenya kwenye mioyo yetu kuhusu kifungo, kuvunja kifungo cha udhaifu. Na leo nataka nitembelee pale, lakini nataka niongee kuhusu kuvunja vifungo vya shetani ama vya kishetani. Vifungo vile vinaweza kuwa magonjwa, vinaweza kuwa balaa. Vifungo ni vifungo yenyewe. Tukiongea mambo ya vifungo, ujue kunaye anayefunga. Majeshi, majeshi. Sikia tu kifungo ujue kama kifungo kipo basi na mfungaji yupo. Mfungaji yupo. Yesu akasema ni yule wa karibu sana. Na hata yeye pia wa kufungwa yupo. Kwa hivyo hakuwezi kuwa na kifungo pasipo wa kufungwa. Wa kufungwa naye yupo. Na pia kuna vifungo vyenyewe. Majeshi, majeshi. Ukiangalia Biblia utapata kwamba kuna watu walifungwa. Watu wengi walifungwa. Na ukiangalia pia kwenye ishu ya kifungo ni kwamba kuna familia ambao wana matatizo yanayofanana, wanakufa na magonjwa yanayofanana, wanamilikiwa na mashetani yanayofanana kama mizimu, wanakuwa na matatizo ya kuzaa yanayofanana. Familia mzima unapata wote hawafaulu maishani, unapata wote wanafanya kazi duni duni, hakuna anafanya kazi inaeleweka. Especially siku hizi unapata wote ni hata sio mafundi, ni wajenzi tu. Unapata kwa site kule wajenzi wanajenga, wote ni kazi ya mikono. Usijitie wao useme mbali kazi, sio mbali kazi. Kazi yenyewe ni kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Unapata wote wako na matatizo inayofanana, hawazai. Ila akiwa hawajaolewa wanazaa, lakini wakiolewa hawazai. Yale ni aina ya vifungo ambao shetani huwa anafunga watu. Kunao wanafunga kama majoka, na majoka ni mashetani ambao wanatawala na kufunga watu. Na pia kuna vifungo mtu hufungwa ili ateseke. Wengine wanafunga tu kama mtu anataka akutese. Ukiangalia utapata Samsoni akafungwa ili ateseke. Aha. Sababu za kuwafunga watu pia ni kwa sababu ya hatima. Hatima yako ni kubwa, ndio usifikie kwenye malengo. Kwa hivyo shetani anaweza kufunga ili azuie usifike kwenye malengo yako. Sababu nyingine ya kufunga watu ni wivu. Mtu anakuonea wivu, anaona vile unakaa, vile unaendelea, vile umejenga nyumba, anaona sikubali aendelee tena. Umezaa watoto, anasema hao watoto wangekuwa wa kwangu. Anasikia watoto wako wamefaulu maishani, anasikia wivu. Kwa hivyo anajaribu kukufunga kwa sababu ya wivu. Na wachawi mara nyingi wanaona wanatumia hii njia kufunga watu kwa sababu wao wanasikia wivu. Mtu anaenda anapeleka taarifa ya kwamba huyu mtu ameanza biashara na inaendelea sana, sitaki kuona akiendelea, naona wivu. Amenunua gari, amenunua kiwanja, amepata kazi, anaanza kufunga. Kwa nini? Juu ya wivu. Pia sababu nyingine ya kufunga ni kulipisha kizazi. Nakupa outline alafu tutaingia kwenye mambo lenyewe, tutachambua chambua, alafu leo kazi ya Bwana itatendeka kwa jina la Yesu. Wewe ambao shetani amekufunga leo, utaenda ukiwa unachangamka tena kwa jina la Yesu. Kwa hivyo pia sababu nyingine ni kulipisha kizazi. Kuna mtu alikufanyia mtu Kitu fulani, maybe ni baba wa familia alienda akafaulu ama akafanya mtu vibaya, alafu wale ambao wanakuja nyumbani wanasema hakuna, huyu acha nilipishe kizazi kwa sababu ya mjomba wake ambaye alinifanyia hii na hii na hii, ama nalipisha kizazi kwa sababu babu alinyang'anya sisi shamba letu, ama nalipisha kizazi kwa sababu wewe ndio ulipewa kazi ambayo nilikuwa nipate. Analipisha kizazi. Kwa hivyo mtu anaweza akafungwa ili alipishiwe kizazi. Pia wachawi wanaweza kufunga ili wakutese, nimesema hivyo. Wengine huwa wanafungwa kwa ajili ya kizazi, anazaa watoto wa aina fulani. Huu ndio unaona kama unazaa watoto wa kawaida, sio wa kawaida. Wewe ndio unajiona kama wewe ni mtu wa kawaida, wewe sio wa kawaida. Unaweza ukafungwa kwa sababu wewe umeingia ama umezaliwa uweze kutawala. Tukiangalia kwenye kusudi la Mungu hadi mwanzo, tokea mwanzo Mungu akamuumba mwanadamu ili atiishe, amiliki na atawale. Mwanzo 1:26, Mungu akasema na tumfanye mwanadamu, tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, ili akatawale samaki wa baharini, akatawale na ndege wa angani, na kutiisha kila viumbe vitembeacho juu ama chini ya bahari. Kumbe tangia mwanzo umeumbwa utawale. Tangia mwanzo kumbe umeumbwa umiliki, utiishe na utawale. Sema mimi, sema mimi ni mtawala. Sema mimi nimeumbwa kumiliki. Sema mimi, unajua jina yako. Sema mimi fulani, mimi Lydia, nimeumbwa kutiisha, na leo nawatiisha tena. Ambao wamenitiisha, leo ni zamu yangu ya kuinuka na nitawatiisha kwa jina la Yesu. Sema amen. Ukiangalia sasa kwenye maandiko, kitabu cha Mwanzo, utaona kitabu cha Mwanzo 1, kabla sijaenda ya Mwanzo 1, kitabu cha Mwanzo 1, the book of Exodus, Mwanzo 1 na mstari wa 14. Utapata hawa ni wana wa Israeli. Ehe, 1 mstari wa 14. Fungua hapo. Exodus chapter 1 and verse 14. Biblia inasema hivi: wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali na ya kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha. Hawa ni wana wa Israeli, wanafanyiwa kazi yao kuwa ngumu, imejaa uchungu. Usaifanya kazi yenye uchungu wewe. Unaamka asubuhi, nakumbuka tukiwa wadogo, sijaielewa what really used to happen, lakini nakumbuka tukiwa wadogo, mamangu ilifika mahali shamba yetu ikawa iko na zile magugu ambayo iko na miba, halafu zilikuwanga mbaya yani. Sasa mkienda saa 2 hamwezi mkazing'oa, zitawandunga vibaya mno. Na ni portion kubwa ilikuwanga hivyo. Sijawahi sahau, nilikuwa primary lakini ilifanyika kwa muda kadhaa, kama mwaka na karibu miaka 2. Kwa hivyo mamangu ilifika mahali akaona amechoka na hiyo magugu ya aina hiyo, kwa sababu kazi yake ya kwenda kung'oa ilikuwa ya uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akaa anatuamsha saa 11 wakati wa holiday. Sasa sisi tunakasirika, kama mimi nilikuwa nakasirika, naona hii ni kazi ya uchungu. Nikamuuliza siku moja, kwa nini unatuamsha saa hii na hatuendi shule? Akaniambia ni kwa sababu nataka nifanye kazi yenu nyepesi. Badala ya kwenda wakati kuna jua, jua ile itawatesa kwa sababu zile magugu zinakuwa na miiba shapu.
Kwa hivyo nataka mwende wakati hazijakaa kali, zimetulia, zimepigwa na ile mvua mvua, ile maji maji ya usiku, unyevunyevu. Tukaa tunaenda tunang'oa. Ikifika saa 1 zote tuko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kazi ya uchungu. Kuna watu hapo wanafanya kazi ya uchungu. Nini imefanyika? Wewe unawaza ni kawaida, kumbe umetengenezewa kifungo cha kufanya kazi ya uchungu. Kazi ya uchungu ni kazi yoyote ambayo huipendi, kazi ambayo ukifanya unasikianga sijafurahia kazi hii. Ni kazi ya uchungu. Kunao walifanya kazi hiyo miaka mingi, miaka 400. Wana wa Israeli walifanyishwa kazi ngumu, kazi ya uchungu. Ukiangalia walikuwa wanatengeneza matofali, walikuwa wanafanya kazi ya chokaa na matofali na kila namna ya kazi ya mashamba. Majeshi, majeshi. Kuna watu wengi wanatoka wanafanyishwa kazi ngumu, lakini wao wanaona ni kawaida. Nikwambie sio kawaida. Kunaye ambao anataka uteseke, kunaye ambao anataka uishi maisha ya mateso. Hata hivyo, mtu anaweza kukufunga kwa sababu pia anaogopa kesho yako. Sasa nataka tuangalie tangia mwanzo ilikuwaje. Sasa kitabu cha Yeremia sasa, Jeremia chapter 1 verse 5. Yeremia 1 mstari wa 5, maandiko inasema hivi ya kwamba kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii kwa mataifa. Kwa hivyo hata kabla hujakuja duniani, kusudi lako la duniani ama la kile kilifanya Mungu akulete hapa kilikuwa already defined, kimeshaelezewa vizuri. Na ndio unaona ukirukaruka uende mpaka mstari wa 10, maandiko inasema Mungu anamwambia Yeremia, sikiza Yeremia, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Sasa ukiona unapandiwa, jua sio kazi yako. Lakini nini inafanya uteseke? Badala ya kupanda wewe, wanakupandia. Badala ya wewe ubomoe, wao wanapanga wabomoe kile umejenga. Badala ya kuangamiza, wao wanapanga wakuangamize. Leo tunataka tukugeuze kibao sasa, tuwafuate wale wale waliopanga mabaya juu yako, waliopanga kukuharibia, waliopanga kukuvunja, waliopanga mabaya juu yako. Tutawafyeka, tutawavunja vunja na tutawafunga wao katika jina la Yesu Kristo. Ukiangalia wanaofanya kazi hii ni wachawi. Nikwambie, Mungu anawatenda wakazi wake hapa duniani. Nilipoanza kuelezea wakati nimekuwa tukichambua kuhusu katika ulimwengu wa roho, tulijifunza jambo ya kwamba Mungu ni roho. Sema Mungu ni roho. Na Mungu kwa sababu ni roho, roho haiwezi ikatenda kazi duniani. Shetani vile vile na yeye ni roho. Kwa hiyo roho haina uwezo wa kufanya kazi duniani. Tukasoma maandiko kwenye kitabu cha Zaburi ya kwamba mbingu ni mbingu za Bwana, lakini dunia amewapa wanadamu. Kwa hivyo sasa Mungu anafanya kazi kulingana na sheria, sio zile mchungaji Lydia ameweka, sio zile mchungaji Paul ameweka, lakini yeye mwenyewe aliweka sheria na zile sheria hawezi akazikiuka. Kwamba nataka sasa nitende kazi hapa duniani, nitatenda tendaje kazi? Maandiko inasema alipoangalia wanadamu na vile wanaendelea, akamtuma mwanawe wa pekee aje kama mwanadamu, akazaliwa kupitia Bikira Maria Wanaowafundisha ni bikira, wamedanganyika, kwa sababu huyu baadaye alizaa akina Yakobo, alizaa watoto wengine na akina Yuda wote. Hey! Majeshi, majeshi. Kwa hivyo mafundisho potofu uanze kuhama sasa, uanze kufuata Biblia inasemaje. Sasa Yesu sasa amezaliwa. Kwa nini anazaliwa? Mungu ameangalia akaona pasipo yeye kuja kama mwanadamu akiendelea kuwa Mungu roho, kazi haitatendeka hapa duniani. Kwa hivyo akafanya nini? Yesu akaja sasa kama mwanadamu. Baada ya miaka 30 Yesu akaingia kwenye huduma aliyokuja kuifanya. Miaka 3 na nusu akamaliza, akarudi mbinguni. Aliporudi mbinguni akaacha wanafunzi wangapi? Wangapi wamesoma Biblia? Wangapi? 500. Bwana Yesu asifiwe. Wale 500 ndio wanaendelea wakiongezeka. Sasa wale ni wafanyakazi wa Mungu Yehova. Kwa hivyo sasa, ili kazi ya Mungu iweze kutendeka duniani, Mungu anatumia sheria ya wanadamu. Hii ni dunia sasa, hii ni nchi sasa. Endeni mpoze wagonjwa, endeni mfufue wafu, endeni mtakase wenye ukoma, endeni mmepewa bure, mpatiane bure. Shetani sasa naye ni wa kufanya kwa pepesi. Anajua mimi shetani kama roho sina uwezo wa kufanya chochote cha uovu kwa hao watu. Naye sasa akaingia rohoni, akaingia kwenye mwili sasa. Majeshi, majeshi. Vile vile Mungu ametoka kwenye kuwa roho, ameingia ndani ya shetani Peter. Wakati Peter anasema nafyeka, unasikia mtu anasema hey, unanifyeka hivi mimi, unajiuliza amefyekwa aje? Unaona kuna watu wengine ukimkaribia tu anasema hai, unanichoma. Unajiuliza amechomwaje? Ni kwa sababu ndani yako ni Mungu wa mbinguni amekaa pale. Sio mchungaji